Life Fitness.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Samia oye! Pamenoga pajanoga, pamependeza pajapendeza, yanakuwa hayawi. Muhindi amekaa hajakaa. Hiyo ndo knockout ya mama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu katika ndondi. Ndondi ni moja ya bidhaa za michezo Tanzania, na ndondi ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ni ndondi tofauti kweli kweli. Hii ni ndondi ya viwango. Hii leo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mapambano 14. Katika mapambano 14, kwanza yote ni ya mabondia wetu wa nyumbani na mabondia wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo yote ni mapambano ya kimataifa. Lakini katika hayo 14, mapambano matano ni ya kugombea mikanda. Hii haijawahi kutokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya makala hiyo fupi, sasa niko tayari kwa kazi niliyopewa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba utambue mambo mawili. La kwanza, ndondi hizi zinafanyika hapa The Superdome Masaki, lakini kuna ndondi kama hizi ambazo pia wanatangaza knockout ya mama zinafanyika Muleba kule mkoani Kagera. Vijana wamehamasika kweli kweli. Hilo la kwanza. La pili, kwenye tukio hili la leo hapa The Superdome Masaki, nchi ambazo vijana wanapambana ni 8. Haijawahi kutokea. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapita kwenye kipindi chenye mafanikio makubwa katika ndondi. Sasa mimi nisiwe na mengi ya kusema, naomba kwa heshima nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Atazungumza machache na kisha atakukaribisha ili kwanza uzungumze na wanamichezo hawa, lakini pili uwakaribishe kutazama mapambano matano yenye mikanda ya kimataifa. Na baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakuwa na jukumu la kutoa zawadi ya knockout ya mama kwa mabondia walioshinda pamoja na kukabidhi tuzo. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Knockout, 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 knockout. Bado sijasikia knockout, knockout. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Jerry Silaa, Mbunge, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Bwana Gerson Msigwa, Katibu Mkuu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Saad Mtambule, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, ambaye leo unamwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa Wizara na Baraza la Michezo la Taifa, viongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania, viongozi wa Mafia Promotions, akiwepo ndugu yetu Ali Zayumba, mabondia, mashabiki wa michezo wa ngumi, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa jamala ya uhai, lakini kutujalia usiku huu wa leo kukutana hapa kushuhudia mashindano ambayo yameleta mabondia kutoka sehemu mbalimbali za dunia hapa Dar es Salaam na hapa Tanzania. Kwa namna ya kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa ambao ameendelea kuutoa katika sekta hii ya michezo. Utashi mkubwa wa kisiasa wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan umeleta msukumo chanya na kuongeza ari na kuchochea ukuaji wa sekta hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sekta ya michezo imeendelea kung'ara na kufanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Mafanikio ambayo mabondia wetu wameyapata kimataifa ni uthibitisho tosha wa hatua ambayo tumeendelea kuipiga katika sekta ya michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zimeifanya Tanzania kushikilia mikanda mikubwa ya mchezo wa masumbwi duniani ikiwa ni pamoja na WBC Africa, IBA, PST, WFBF, WBO Africa. Lakini pia viwango vya mabondia wetu vimepanda kwa sasa, mabondia wenye nyota 3 hadi 4 wamekuwa wengi ikilinganishwa na hapo zamani. Aidha, kwa sasa mabondia wetu wamekuwa wakishinda katika nchi ambazo hapo zamani ilikuwa ngumu kushinda, ikiwemo Ujerumani, Urusi, Italia. Na hii ni kutokana na hamasa anayotoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia knockout ya mama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, juhudi za Mheshimiwa Rais zimesaidia kuwepo kwa ongezeko kubwa la wakuzaji wa mchezo huu, yaani mapromota, ambao hadi idadi yao imefikia mapromota 42 ambao wameweza kuandaa mapambano mengi ya kitaifa na kimataifa. Niwaombe mapromota wengine kuiga mfano wa Mafia Promotion kwa kuandaa mapambano yenye viwango kama hivi tunavyoviona leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako leo kuja kushiriki nasi katika kushuhudia mapambano haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua wewe ni mwanamichezo, wewe ni mtaalamu wa eneo la michezo, lakini toka mashindano haya ya ngumi au masumbwi yameanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa pamoja nasi katika hatua zote ambazo zimewezesha leo kufikia hapa tulipofika. Nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uongozi wako, kwa maelekezo yako, lakini zaidi leo wewe mwenyewe kuja hapa kutupa hamasa na kuwa pamoja nasi katika shughuli hii kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Nimeambiwa siku hii ya leo sio siku ya hotuba. Kwa hiyo nachelea kuanza kutoa hotuba. Kwanza, hadhara hii si yangu, ni yako. Lakini pili, nichukue nafasi hii ikiwa ni mara yangu ya kwanza kushiriki katika shughuli za michezo, kwanza kukushukuru wewe kwa kunipa moyo nizoee michezo, niwe sehemu ya michezo, na wewe mwenyewe umeniona leo nimekuja nimekamilika, sina suti wala tai, nimefanana na wewe katika michezo. Kwa hiyo nikushukuru sana, na nitaendelea Mheshimiwa Waziri Mkuu mara kwa mara kuja kwako ili kupata uongozi na maelekezo katika eneo hili ambalo katika muda mfupi nimelipenda na kumbe nilichelewa sana kuwa sehemu ya mambo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika nafasi hii sasa nikukaribishe, nikuombe uje uzungumze na hawa wote ambao leo wamekuja kushuhudia pambano hili, na kwa sababu tuko mbashara katika TBC na Azam, ili Watanzania wote leo ambao ni siku ya tarehe 26 baada ya Noeli waweze kusikia na kushuhudia mapambano haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Mchezo wa ngumi oye!
Basi watu watatazama kupitia TBC.
Knockout! Knockout! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Tanzania oye! Nashukuru, naweza kukaa. Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Sayansi na Teknolojia, ndugu yetu Comrade Judge Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na msemaji wa serikali, Mheshimiwa Saad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Lakini leo tunaye mzee wetu Mheshimiwa Emmanuel Saleh, yeye ni mwenyekiti wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Mwenyeji wetu Bwana Ali Zayumba, mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion, viongozi wote wa ndondi Tanzania. Natambua pia uwepo wa viongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, ikiwemo na Baraza la Michezo Tanzania, lakini pia mabondia mlioko hapa, wapenzi wa ngumi mlioko kwenye ukumbi huu, nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Happy Christmas. Happy Christmas. Vizuri. Ndugu wana michezo mlioko kwenye ukumbi huu leo, kwenye ukumbi wetu maarufu nchini The Superdome ulioko hapa Masaki, mimi nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia afya, uzima, tukamudu kukutana hapa tukiwa tumetoka kusherehekea sherehe ya Christmas tukiwa na afya njema. Lakini pia siku hii ya pili ya Christmas tuko hapa kwenye ukumbi huu wa Superdome kuja kushuhudia mchezo wa ngumi unaochezwa na Watanzania dhidi ya mabondia wengine kutoka nchi mbalimbali hapa duniani. Nataka nishukuru Mafia Promotion chini ya Bwana Zayumba na wote walioko kwenye taasisi hii ya Mafia Promotion. Mafia Promotion leo mnatukusanya hapa kuja kufurahi, lakini kuleta Watanzania wetu ambao wanaingia kwenye mapambano mbalimbali yakiwemo yale yanayogombewa mkanda maalum. Ni matarajio yangu kwamba malengo ya Mafia Boxing Promotion leo hii yataleta faraja kwa Watanzania. Ndugu watazamaji na wapenzi wa ngumi, mchezo huu unaonyeshwa usiku huu unarushwa na vyombo vya habari mbalimbali na unashuhudiwa na Watanzania wote na hata walioko nje ya nchi kupitia vyombo vyetu vya habari tulivyonavyo. Miongoni mwa wanaoshuhudia mchezo huu ni yule aliyelengwa kwenye mashindano haya ya leo ya knockout. Kama mlivyosema, knockout ya Mama Samia ndiyo kauli mbiu ya leo. Yeye mwenyewe yuko kwenye television anawaangalia. Naomba nifikishe salamu zenu mabondia wote, taasisi ya Mafia Boxing Promotion, lakini wapenzi wa michezo mlioko hapa ndani, mpokee salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anawasalimia sana. Pokeeni salamu zenu. Tukijaliwa, kama mifumo ya mawasiliano itakaa vizuri, anatamani sana kuongea na nyie live. Kwa hiyo baadaye tutaona mawasiliano yetu ili pia aweze kuwasalimia. Pamoja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye amenituma kuleta salamu kwenu wana michezo, taasisi ya Mafia Boxing Promotion, lakini pia na wote ambao mko hapa ndani, pokeeni salamu zenu kutoka makamu wetu wa rais. Ndugu wana michezo, Watanzania wote ni mashahidi kwamba sasa mchezo wa ngumi umeendelea kushamiri na umechukua nafasi ya tatu hapa nchini. Soka, basketball, ngumi sasa inachukua nafasi yake na inakwenda kwa kasi, inaweza ikazidi hata soka huko tunakokwenda, kwa sababu ina wapenzi wengi. Tujipongeze wenyewe Watanzania kwa kuwa boxing sasa inapendwa na Watanzania wengi. Nataka nitumie nafasi hii kuipongeza sana taasisi ya Azam Media ambayo ilichukua kutoka mwanzo na kuanza kutangaza mchezo huu vilivyo na kupendwa Tanzania pia na nchi za nje kutamani sasa kuja kupambana na mabondia wetu. Hongera sana Azam kwa kutangaza mchezo huu vizuri. Lakini pongeza pia vyombo vya habari vingine vilivyoungana na Azam kufanya kazi ya kutangaza mchezo huu wakati wote. Na leo unatoka chini na unapanda juu kwa kasi na kuzalisha wataalamu wengi ambao wanaunga mkono na wafadhili wengi ambao wanaunga mkono. Lakini ninataka pia nitumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa ukumbi huu wa Superdome ambaye amekuwa akitoa nafasi ya kuchezwa mchezo huu wakati wote hapa jijini Dar es Salaam. Ukumbi mzuri, tumeshuhudia matukio mengi yakifanyika hapa ndani na hakika uwekezaji huu umetuheshimisha hapa nchini. Tumpigie makofi mkurugenzi wa ukumbi kwa sababu ameliheshimisha taifa ili kuwa na ukumbi unaotegemewa mzuri na wa kisasa, na tunaamini anaendelea na maboresho ili tupate ukumbi ambao michezo mingi itakuwa inachezwa hapa ndani. Ndugu wana michezo, mimi najua kwenye mchezo wa ngumi una faida kama michezo mingine. Moja, afya ya wachezaji wenyewe, lakini mbili, ni mchezo ambao sasa tunaona unafungua fursa mbalimbali za wanaoshiriki mchezo huu. Watu wengi sasa wanapata nafasi ya kuboresha uchumi wao kwa kupambana, lakini pia kwa kutangaza matangazo mbalimbali pale ambako unakuwa mshindi. Tumeshuhudia wakina Mandonga nao wakipata mafao wakialikwa nchi mbalimbali huko kwa sababu ya kucheza ngumi ambayo pia leo hii tunayo hapa. Lakini ngumi inawezesha wachezaji kutumia akili nyingi. Ngumi inawezesha wachezaji pia kutumia mbinu mbalimbali, technique. Ngumi inawezesha wachezaji wenyewe kuwa majasiri. Usipokuwa jasiri huwezi kupigana. Lakini ngumi imeendelea kufanya wadau wengi wapate burudani. Ndio sisi leo tuko hapa tumekuja kupata burudani, lakini pia tukiombea washindani wetu wapate kombe wanalolipigania hapa ndani. Kwa hiyo ngumi una faida nyingi hapa nchini, na wengi tunauona mchezo huu kuwa umebeba nafasi ya kujenzi wa wachezaji wengi ambao sasa wanaanza kutoka ngazi za chini, kama tulivyoona video, kijana mdogo anafanya mazoezi, maanake tunaanza kujenga vijana ambao watapambana ngumi hapo baadaye. Mchezo huu ambao unamhusu bondia mwenyewe peke yake unaweza sasa ukasaidia pia hata walimu wanaofundisha mchezo huu kuwa na uwezo wa kusimama na mchezaji pekee na kumfundisha ipasavyo, halafu akapata kupata uwezo wa kushinda ndani ya nchi na nchi nyingine. Mimi kwa uwepo wangu hapa nataka niwaambie Watanzania kwamba sekta ya michezo imefanyiwa maboresho makubwa baada ya rais wetu kutoa maelekezo kwa baraza la mawaziri kusimamia vizuri mchezo huu. Serikali imefanya mambo mengi ikiwemo na yafuatayo ili kuwawezesha Watanzania kushiriki katika michezo hii, si wachezaji tu, hata wawekezaji wenyewe. La kwanza, tumeanzisha mfuko maalum wa maendeleo ya michezo hapa Tanzania ambao umeanzishwa kwa sheria maalum unaowezesha wachezaji, walimu, promoters kuweza kupata mtaji wa kuanzisha na kuendeleza mchezo wa ngumi au michezo mingine hapa Tanzania. Lakini la pili, tumefanya maboresho kwenye baraza la michezo kwa kutambua mchezo wa ngumi pia kuwa ni mchezo wa kulipwa, ambapo awali sheria ilikuwa ni mchezo wa ridhaa tu. Awali ilikuwa ni mchezo wa kulipwa tu. Sasa ndugu wapenzi wa michezo, kama ambavyo niliwaambia kwamba wakati wote ule Mheshimiwa Rais ambaye anashuhudia mchezo huu kupitia vyombo vinavyorusha live. Sasa yuko mbele yenu, anataka kuwasalimia. Naomba mtulie. Dr. Samia oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais,
Naam, Waziri Mkuu.
shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, marahaba, nimekuwa hapo.
Tayari niko kwenye ukumbi wa The Superdome
Ndio,
ulioko Masaki jijini Dar es Salaam.
ndio,
Umejaa wapenzi wa mchezo wa ngumi
ndio. Mm.
na Tanzania imeleta mabondia mbalimbali watakaopambana na mabondia kutoka nchi mbalimbali.
Ndio, ndio.
Mheshimiwa Rais, nilishatoa salamu za awali, lakini nikawaambia kwamba Mheshimiwa Rais anauangalia mchezo huu live
Ni kweli, ni kweli.
na kwamba wakati
Wasiwasi wangu wasije. Ndio.
wowote ule ataungana na sisi. Nashukuru sana kwa kuungana na sisi na wapenzi wa michezo, mabondia, promoters na makocha na waandishi wa habari wanakusikiliza.
Mm.
Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Ndio. Asante Waziri Mkuu, nilikuwa na wasiwasi wasikuweke wewe ulingoni. Ndugu zangu wana michezo, wana ngumi, wana ndondi, kwanza nawasalimia, niwape hongera kwa kusherehekea Christmas vizuri, na niwashukuru kwamba mchezo huu ni sehemu ya sherehe zetu za Christmas, na kilichonipa hamasa zaidi kulipia mchezo huu rushwe na nipige simu ni jina la mchezo, Knockout ya Mama. Sasa kwa sababu ni knockout ya mama, wasia wangu mcheze vizuri, tusije tukasikia mtu amefletu kwenye ulingo na katolewa hakuamka tena. Kwa hiyo mcheze vizuri, sheria zifuatwe. Mimi nimesema niwasalimie, niwatakie kila la heri. Na kwa sababu mchezo utamalizwa huu, basi niwatakie heri ya mwaka mpya pia. Sasa nimeambiwa kuna mabondia kutoka nje, lakini Watanzania tunajuana, ndugu zangu nawajua, nawaelewa vizuri. Naomba mbebe bendera ya taifa na mlilinde taifa lenu. Wajua wamekuja kwenye nchi ambayo ina watu wanaojielewa. Basi baada ya kusema hayo, niwatakie mchezo mwema ndugu zangu. Waziri Mkuu, endelea na hotuba, nimekuingia katikati, nimeingia katikati.
Hakuna wasiwasi Mheshimiwa Rais, nilikuwa naendelea.
Haya, nawatakia kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakutakia ndio.
Sasa Waziri Mkuu, hao watu wakipigana magumi kwenye ulingo, wewe huku ukienda ngowe, ukitoka hapo mwili wote unauma. Kwa hiyo uwe makini sana.
Ngumi nilishacheza, nilipigwa knockout, sijarudi tena ukingoni. Kwa hiyo niko makini, sisogei pale.
Haya bwana, mimi nawatakia kila la heri Waziri Mkuu na wapiganaji wetu wote, nawatakia ushindi.
Asante sana, kutakie jioni njema. Asante sana, kutakia burudani njema hapo ulipo. Tulia ushuhudie.
Asante, nipo Kizimkazi bwana.
Ndio, najua.
Asante, asante.
Sawa sawa, nashukuru.
Haya, asante sana, asante.
Endelea kupata burudani kutoka hapa The Superdome Masaki, Tanzania.
Haya, nawaangalia.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mama Samia oye! Rais wetu oye! Ndondi oye! Nilikuwa naendelea kuwaambia kwamba serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho kwenye michezo ikiwemo na ndondi, kwamba ndondi hii zamani ilikuwa ni mapambano ya ridhaa, lakini sasa tumeingiza kisheria kuwa ni michezo ya kulipwa ambayo mchezaji sasa akiitwa akiweka mikataba ni lazima apate maslahi.
Lakini jingine ambayo tumelifanya ni marekebisho mbalimbali ya sheria ya kuwalinda wachezaji wa ngumi, kuwalinda wale wote wanaohamasisha ngumi, pamoja na taasisi yenyewe au shirikisho lenyewe la ndondi Tanzania, ili liweze kufanya kazi za kuendeleza ngumi wakiwa wanalindwa kwa sheria maalum. Lakini tumeendelea pia kupitia wizara yetu hii ya Habari, Sanaa na Michezo pamoja na TAMISEMI, tumeanzisha mpango maalum wa kutambua namna ya kuendeleza vijana ambao tumeuanza kwenye umri mdogo kuanzia kwenye ngazi ya shule za msingi, sekondari na tunaendelea na vyuo vikuu. Pia tumeongeza bajeti ya wizara hii ili iweze kusimamia mchezo huu wa ngumi na michezo mingine. Mwaka 2022, 23, 24 bajeti ya wizara ilikuwa ni bilioni 35.4, lakini kwenye bajeti ambayo sasa tunaitekeleza tumetenga bilioni 285.3. Kwa hiyo haya ni ongezeko la zaidi ya asilimia 805. Haya ni maendeleo ambayo yanafanywa na sisi. Lakini jingine, tumeruhusu wawekezaji binafsi kutoka sekta binafsi kuwekeza kwenye michezo, kuwekeza kwenye viwanja, kuwekeza kwenye kumbi nzuri kama hizi za kuendesha shughuli mbalimbali za michezo. Nataka nimhakikishie mwekezaji huyu na wawekezaji wote ambao wana nia kuwekeza kwenye sekta ya michezo kwamba serikali itaendelea kufanya kazi na nyie kwa pamoja, na tutaendelea kutumia kumbi zenu katika shughuli mbalimbali za burudani ili na nyie muweze kunufaika. Tumerekebisha mipango, tumerekebisha aina mbalimbali za kodi za uendeshaji wa kumbi kama hizi ili Watanzania wapate nafasi ya kukutana nyakati za jioni kwa ajili ya kuangalia burudani mbalimbali. Lakini tunaendelea kuhamasisha wananchi kushiriki michezo, na hili linafanywa pia na mkuu wa nchi mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anazungumza na wanamichezo wakati wa mchezo, anatoa zawadi, ameruhusu jina lake litumike katika kuhamasisha michezo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sasa hivi tunaenda nayo. Lakini pia ili kuruhusu mambo haya yaende vizuri, basi niagize wizara iendelee kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuweka taratibu zote zinazowezesha mabondia wa Kitanzania kunufaika na kwa vipaji walivyo navyo. Lakini pia wizara yenye dhamana na michezo ihakikishe inashirikiana na wadau wa michezo ya ngumi na muone namna ambavyo inaweza kuendelea kuhamasisha mafunzo bora kwa makocha wake, badala ya kuwapeleka wa mpira wa miguu peke yake na basketball na netball, wapelekeni pia na mabondia wa mchezo wa ngumi wapate uwezo wa kitaalamu, halafu waje kufundisha wachezaji wetu hapa nchini. Lakini pia wizara yenyewe hakikisheni kwamba tunaposhiriki hapa tuhamasishe pia na wakina mama na wao wacheze mchezo huu. Tunao wakina dada wamejitokeza wanacheza, lakini bado idadi ni ndogo. Kwa hiyo wizara, simamieni hamasa kwa kina mama nao waingie kwenye mchezo huu, kwa sababu kuingia kwenye mchezo huu ni fursa. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya michezo ikiwemo na ngumi, mshirikiane na wadau mbalimbali, kama vile leo nyie viongozi wa ndondi mmeshirikiana na Mafia Boxing Promotion, lakini pia ziko taasisi nyingi zimeanzisha ambazo zinashughulika na promotion ya ngumi. Tunataka mshirikiane nao, tunataka tuone mchezo huu ukikua kwa kasi zaidi, ili Watanzania waweze kuhakikisha kuwa tunahamasisha. Lakini mwisho leo hii nimpongeze mwandaaji huyu Mafia Promotion, Boxing Promotion kwa kuandaa na hasa kulipa kauli mbiu hii inayoitwa Knockout ya Mama. Jambo hili linahamasisha michezo, na wewe umeanza, nitoe wito kwa wengine kuiga. Katika kipindi hiki ambacho tunakwenda, tunahitaji hamasa zaidi kwa Watanzania kwa kutambua ukubwa wa hili jina la kiongozi wa nchi na kuliwekea katika program mbalimbali kama ambavyo watu wetu wa Mafia Boxing Promotion walivyofanya. Na kwa kuwa tunasubiri michezo kuanza, Sasa niende nitoe kauli ya uzinduzi wa mchezo hii ambapo leo tutakuwa na michezo kama mitano, lakini mitatu ya kugombea na mikanda ni kama ifuatayo. Ya kwanza ni World Boxing Organization Global Flyweight Championship ambapo Mtanzania Mchanja Yohana atapambana na Mien Farajdo wa Ufilipino. Lakini vile vile kutakuwa na pambano la International Boxing Association Intercontinental Lightweight Championship ambapo ndugu yetu Mtanzania Saidi Chino atapambana na Malcolm Klassen kutoka Afrika Kusini. Na shindano lingine ni la World Boxing Federation Intercontinental Super Bantamweight ambapo Mtanzania Salmin Kasim atapambana dhidi ya Adrian Lizarazo wa Ufilipino. Haya mapambano nataka niwaambie, sitoki, nataka niyaone nipate kujua bingwa ni nani, na kwa kuwa sitapata nafasi ya kusema mwishoni, niwatakie mabondia wote wale wenyeji na wageni kwenda kupambana kwenye ulingo huu kwa afya njema, lakini Watanzania tunategemea mtatuheshimisha. Lakini pia kwa wapenzi wote wa michezo, niungane na Mheshimiwa Rais kuwatakia heri ya kumaliza vizuri mwaka huu wa 2024 na kupokea mwaka mpya wa 2025 ambao tunaamini tutapata mafanikio makubwa zaidi kuliko mwaka 2024. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza, na sasa tuendelee, tukaribishe boxing ianze. Asante sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.